Meza ya Bwana iliwapa matatizo. Meza ya Bwana iliwapa matatizo. Maana sasa walikuwa wanaabudu kwenye mapango, maana wanatafuta kuuawa, na wao meza ya Bwana lazima. Sasa wanaposhiriki wanasema huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, kuleni wote, hii ni damu yangu. Wanasema these people are carnivorous. Yaani ni watu wanakula nani? Watu. Yaani hili ilikuwa kesi mbaya. Wasikilizeni, wanapeana damu. Kwa hiyo hao watu wanaua watu alafu wanapeana damu. Ile ilikuwa mbaya sana. Ilileta mateso meza ya Bwana. Wanapoambiana hii ni damu yangu, wakasema wanakuua watu hawa, ni wala watu, dini ya hatari ya kula watu. Lugha ya waliookoka ni ngumu sana kwa mtu asiye na Mungu. Kwa hiyo wewe unaongea vizuri, wengine wanatafsiri vibaya. Lakini pia la mwisho, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Dini ya Kiyahudi kutenganishwa na dini ya Kikristo. Unajua Warumi walikuwa wanaogopa sana Wayahudi, wanaogopa hata kuwagusa. Kwa hiyo walikubali dini ya Kiyahudi, na kwa kuwa wahubiri wengi walikuwa Wayahudi, kabla ya hekalu kuanguka, walijua Ukristo ni kipande katika dini ya Kiyahudi. Is a sect. Ni sect, ni kikundi tu kwenye dini hiyo hiyo. Sasa ilipoanguka hekalu, dini ya Kiyahudi ilikufa. Sasa ilipokufa dini ya Kiyahudi, wakashangaa Wakristo ndio kwanza wamesonga mbele. Wamesonga, wakasema ala, kumbe hawa na wale ni vitu viwili tofauti. Na hili ndilo likaongeza nguvu ya mateso, kwamba kumbe sio wa kuchezea hawa. Tulidhani nguvu yao ni wale, kumbe wanajitegemea, wana nguvu yao. Mateso yalikuwa makali. Lakini kingine kilisababisha mateso ni usawa ndani ya kanisa. Usawa ndani ya kanisa, unajua mtu anaitwa yeyote. Miaka ile kulikuwa na watumwa na mabwana, wajakazi na bibi zao. Sasa wanaokoka wote, bwana anaokoka na mtumwa anafanya nini? Anaokoka. Sasa kilichokuwa kinawaudhi, ukifika kanisani unaweza ukakuta mtumwa ndio mhubiri kanisani, ana karama ya uinjilisti, halafu bwana mkubwa ameketi huko anamsikiliza nani? Mtumwa. Akasema these people are levelers, hawafuati status yao. Inawezekanaje mtumwa ndani ya kanisa awe bosi? Umenisikia? Yaani yuko hapa ndio anaita maombi, haya njoni hapa, na bwana wake anainuka kama anaumwa, akawekewe mikono na nani? Na mtumwa. Wakasema hii dini chafu itatuharibia ngazi za maisha, itaharibu social status, itaharibu maisha. Lakini ndio ilivyo. Sawa jamani? Unaweza ukakuta kijana tu yeye anatembeza tunguo twake mkononi machi, ana karama, ananyanyua viwete, na mwingine profesa au msomi, yeye ana karama, huduma yake ni nyingine. Unaweza ukakuta huduma yake ni kufanya tu usafi. Ndio mambo ya ajabu ya Yesu. Umenisikia? Mambo ya ajabu ya Yesu, anaweza akamuinua mdogo kabisa akapewa la jukumu kubwa la kiroho, alafu na mkubwa kabisa kwa namna ya nje akapewa jukumu jingine ambalo we unaliona dogo, lakini sio dogo, kwa sababu kazi zote hufanyi wewe, anafanya Mungu. Kwa hiyo naomba uzitazame vizuri, hakuna kubwa au ndogo, lakini kwa macho ya kibinadamu, askofu na shemasi, inaonekana kwamba lazima askofu awe msomi sana na awe mwenye heshima sana, si ndio? Hapana, askofu anaweza akawa kijana wa kawaida, mtu wa kawaida kabisa, Sasa hili Warumi walikuwa hawataki na ulimwengu wao. Kwa hiyo wakaona dini hii na matatizo, dini hii haifai. Sasa njia yake kwanza wanaongezeka haraka haraka. Aha. Lakini pia kuharibiwa kwa masilahi ya kibiashara. Ile ibada za sanamu ilikuwa biashara kubwa sana. Wanatengeneza vihekalu vya sanamu, wanaotengeneza vimisaraba saraba, wanaotengeneza binini, wanaotengeneza vyetezo vya kufukizia uvumba na vitu vingi. Vifaa vya ibada za sanamu vilikuwa biashara kubwa. Sasa watu wakiokoka na kazi yao ni nini? Leta hapa sanamu zote tuteketeze. Wanaleta na mabakuli na vyetezo, wanapiga moto. We! Ikaonekana hawa, unaelewa kilio cha Efeso, masaa mawili wanapiga kelele, Artemi wa Efeso ni mkuu. Kwa nini? Ni biashara. Maana lile hekalu la Artemi la Efeso lilikuwa benki, ndilo lilikuwa linakopesha kuanzia mtu binafsi mpaka nchi mbalimbali, zilikuwa lina operate kama benki. Lile hekalu la Efeso la Artemi ambalo lilikuwa ni moja ya maajabu saba ulimwengu wa kale. Sasa yuko jamaa mmoja aitwaye Paulo anasema ya kwamba Mungu hakai katika majengo yaliyotengenezwa kwa binadamu na mikono ya wanadamu. Yaani alilibonda bonda katika mahubiri akalidharau. Wakasema huyu sio tu Mungu mke wetu anadharauliwa, lakini na maisha yetu yatakuwa hatarini. Yule anayetetea akasema na maisha yatakuwa hatarini, maana yake biashara inavunjika. Sasa hili ndilo lipo hata leo. Tunaposhambulia biashara za mafuta hizi, maombezi haya, sijui ibada za kuvunja laana, ibada za ukombozi, ibada za kukomboa mzaliwa wa kwanza, ibada za kuunganishwa na madhabahu. Nayo hii nayo imevuma sasa hivi, kuunganishwa na nini? Na madhabahu. Wangapi wameisikia? Taka nikuunganishe na madhabahu, nikuunganishe na madhabahu. Najua kwenye madhabahu yuko Mungu, kwenye madhabahu yuko mtumishi, kwenye madhabahu sadaka. Mahubiri ya kijinga kabisa. Ili uunganishwe na madhabahu lazima utoe sadaka maalum ya kuunganishwa na madhabahu. Unaunganishwa na madhabahu ipi? Unaelewa maana ya madhabahu? Madhabahu ni ipi? Hebu niambie nini maana ya madhabahu? Na kuuliza wewe unayehubiri hayo. Unahubiri mambo gani wewe? Hatuwaunganishi watu na madhabahu, tunawaunganisha watu na muumba wao. Watu wanaunganishwa na Yesu, sio na madhabahu. Au unaelewa maana ya madhabahu? Huelewi. Development of worship ilianza madhabahu za nyumbani, enzi za mababa, patriarch, ikapita ikaja madhabahu ya hema ya kukutania, ikapita ikaja madhabahu katika hekalu, ikaisha, ikaja madhabahu ambayo ni nini? Ndani ya kanisa. Kanisa lake ndilo sasa unajua hili ndilo jengo la Mungu, hekalu la Mungu ni sisi. Mahali pa Mungu katania na watu wake ni moyoni mwako au katikati yetu tukikutana. Unasema pale kitu imefilisika. Kasome development of worship from patriarchs to Calvary. Ukasome wewe unanisikia, unaongea vitu kutoka hewani. Unganisha na madhabahu ipi? Shamba tu anataka hela. Mumeshindwa, nenda kalime. Haleluya. Nina raha. Hivi mnanielewa? Au wengine mlishaunganishwa na madhabahu hapo? Wangapi walishaliwa hiyo? Sema tu usiogope kwamba na mimi mahali fulani nilishaambiwa kuunganishwa na madhabahu. Maana hivyo vitu mpaka viko huku ndani, hata huku ndani mwetu vimo hivyo vitu. Humu ndani mwetu.
Kwenye kanisa hili la kwangu vimo. Kwani mimi naogopa sasa? Nimuogope nani? Kanisa na madhabahu. Na watu sasa hii wanatetemeka. Alafu wanalipa jamaa 50 50, laki moja moja, unganisha na madhabahu. Nafikiri madhabahu unaunganishwa kwa hela. You will never be connected by coins. Huwezi kuunganishwa na Mungu kwa kutoa hela wewe. Huunganishwi na Mungu kwa kutoa hela au kutoa mnyama. Vyote viliishia Agano la Kale, vitu vya kutoa toa hivi. Umenisikia eh? Yesu Kristo alitoa kila kitu. Dhabihu inayokuconnect na Mungu ni dhabihu ya Yesu Kristo. Amina. Iliyobaki ni kumtumikia Mungu kwa mali zetu. Hiyo ndio ipo. Tunapotoa ni kumtumikia Mungu. Hutoi zaka ili usamehewe dhambi, hutoi sadaka ili usamehewe dhambi, hutoi changizo ili usamehewe dhambi. Unashiriki kumtumikia Mungu, ni fursa, lakini dhambi zako unasamehewa kwa kuiamini kazi ya msalaba. Sikiliza uelewe, Mtanzania, na wewe unayenisikia ulimwenguni, huwezi kukua kiroho kwa kutoa pesa, huwezi kukua kiroho kwa kutoa hela. Hapana, unakuwa kiroho kwa kujaa nguvu za Mungu na kuishi maisha ya uaminifu mbele za Mungu. Naomba muelewe. Alafu kuna wengine wanaomba vibaya, maombi ya kipuzi kabisa wanapoombea sadaka. Bwana Yesu, nina hii na matatizo yao, naambatanisha sadaka hii na magonjwa. Umewahi kusikia wagonjwa wanaomba hivyo? Hujawahi kuwasikia? Wagonjwa kabisa, na wanisikie, migonjwa kabisa, eti naambatanisha magonjwa yako na nini? Na sadaka. Sasa na wewe umetoa hata sadaka, umetoa shilingi 10 tu, itabeba magonjwa yako. Yaani ni maombi ya kipuuzi. Mnisikie wote mnaoomba ujinga. Unaambatanisha maombi hivi, maombi eti maombi eti naambatanisha matatizo yao na sadaka yao. Sadaka hii ikafungue minyororo. Umewahi kusikia majitu yaliyochoka yanaomba hivyo? Tena majitu makubwa yamejichokea, yananisikia. Yaani safari hii, yani hasazi mtu, sema ikara, hasazi mtu, kila mwenye upuuzi analipuliwa tu. Ninaambatanisha na watu nao wakisikia ameambatanishiwa, yaani nakwambia kuna ujinga kama utitiri. Yaani ni ujinga limerundikana kama mautitiri. Maombi gani ya kijinga namna hiyo? Sadaka pekee ambayo hiyo ndio inatoa majibu ya magonjwa yako, inatoa majibu ya shida zako, inatoa majibu ya mateso yako, ni sadaka ya Yesu Kristo. Hakuna sadaka nyingine. Na kwa habari ya magonjwa, hatuponi kwa sadaka, ni kwa kupigwa kwake tumepona magonjwa. Huponi kwa sadaka, huponi kwa sadaka. Na kwa habari ya mahitaji yako, Yesu anasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote kwa jina langu mtapata. Matatizo yako ni kwa jina la Yesu, shida zako ni kwa jina la Yesu, sio kwa sadaka yako.